Yatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu pindi tunapoamka salama, tunapokuwa na afya njema na tunapoendelea na shughuli zetu za kila siku. Wengi tumekuwa wasahaulifu kwa hilo, tumekuwa ni wepesi wa kusahau mengi mema ambayo tunatendewa na Mwenyezi Mungu. Badala yake tumekuwa wataalam zaidi katika upande wa kulalamika pindi tunapokabiliwa na changamoto mbalimbali za kimaisha. Kuna watu walitamani waamke na kuiona siku ya leo, lakini haijawa. Wengi wamepoteza maisha wakiwa katika vitanda vya mahospitali, wamepoteza maisha katika ajali mbalimbali. Vitabu vya dini vinazungumza kwamba kila nafsi itaonja mauti, hakuna awezaye kukikimbia kifo, na huo ndio ukweli wenyewe. Makonda aliwahi kuandika kwamba ninafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Nafikiri wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kusoma makala hiyo ya Makonda ambayo aliweza kulalamika kwamba kuna makundi ya watu yanajiandaa kutoa roho yake. Aliyataja makundi matano ambapo kundi la kwanza alisema ni wauza madawa ya kulevya, na kundi la pili alilolitaja linalotaka kuondoa maisha yake ni wanufaika na madawa ya kulevya. Kundi la tatu alisema ni mashoga. Kundi la nne alisema wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa msaidizi wa Dr. Magufuli. Kundi la tano alisema waliowahi kuwa sehemu ya dash dash. Hili ya kulitaja aliweka tu waliowahi kuwa sehemu ya dash dash. Kama unavyofahamu, kundi la kwanza alilolitaja Makonda la wauza madawa kulevya, kipindi ambacho alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunafahamu vyema namna ambavyo mkuu wa mkoa huyo Makonda alipigana vyema kuhusiana na madawa ya kulevya. Makonda aliendelea kwa kueleza kwamba nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya uhujumu uchumi. Aidha, Makonda aliendelea kwa kusema hivi: pamoja na kazi zote nzuri nilizofanya kwa chama changu, serikali yangu, wananchi wa Dar, hayo ndiyo malipo yake. 2. Hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unayetetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake. Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi za chama cha CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa. Alieleza hivyo Makonda katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini alimaliza kwa kusema, pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuwaandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa, hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Hayo yalikuwa ni maneno ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambayo aliyatoa miezi kadhaa iliyopita. Ikumbukwe ya kwamba kifo cha Makonda kilitabiriwa na Askofu Gwajima, ambapo chanzo chake kamili ni pale ambapo kipindi hicho Makonda ni mkuu wa mkoa alimtaja Askofu Gwajima kwenye orodha ya wanaouza madawa ya kulevya, jambo ambalo lilipelekea kikosi cha polisi kufika nyumbani kwa Gwajima na kufanya sachi ambapo hawakukuta kitu chochote. Siku ya Jumapili, Gwajima alipokuwa katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima, aliweza kuzungumza mambo mengi, na ndipo ambapo tukajua kuna jina lingine ambalo anaitwa Makonda, ambalo kwa mujibu wa Gwajima alimtaja Makonda kwamba jina lake halisi anaitwa Albert Bashite, na hivyo jina la Paul Makonda si la kwake. Kwa maana hiyo Makonda hana vyeti. Na hapo ndipo Watanzania wengi walipoanza kufahamu ya kwamba Makonda hana vyeti. Kelele zikawa nyingi, lakini bado mambo yakawa vile vile, hakuonekana akitenguliwa ama akitumbuliwa kwenye ukuu wake wa mkoa. Baadaye Askofu Gwajima aliweza kutamka maneno ambayo hivi sasa tunaona yametimia.
Alisema ya kwamba ninamfuta katika ulimwengu wa siasa Makonda na hatokaa milele aonekane kwenye ulimwengu wa siasa. Kama ambavyo mnaona hivi sasa Makonda hana cheo cha aina yoyote ile, yupo kama ambavyo wapo Watanzania wengine. Kwa nini tusiseme utabiri wa Askofu Gwajima umeenda sawa, ama laana aliyoitoa Askofu Gwajima juu ya kifo cha Makonda kisiasa kimetokea na ndo hali ambayo tunaiona hivi sasa. Kifo cha kisiasa cha Makonda kilianza mara baada ya kuchukua fomu za kutaka kugombea ubunge Kigamboni, ambapo alienguliwa katika kura za maoni, jambo ambalo lilimfanya apotee kabisa kwenye ulimwengu wa kisiasa. Kabla ya hapo walitahadharishwa wale wote wateule wa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kuchukua fomu za kugombea nyadhifa mbalimbali kwa kile ambacho alikidai ni tamaa. Lakini Makonda hakusikia na ndipo alipogombea huko Kigamboni, wajumbe wakafanya ya kwao, Makonda kawa nje ya mifumo ya kisiasa. Na baadaye aliyekuwa mtabiri wake juu ya anguko lake la kisiasa anainuka kidedea huko Kawe na mpaka hivi sasa yupo bungeni, si mwingine namzungumzia Askofu Gwajima. Je, ni kweli unadhani ya kwamba Makonda amekufa kisiasa ama tutarajie ujio mpya wa Makonda kisiasa? Pengine anaweza kushika nyadhifa nyingine kubwa kabisa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani wapo Watanzania wengi ambao walipenda kazi ambayo ilifanywa na aliyekuwa mkuu wa mkoa huyo wa Dar es Salaam Paul Makonda, na wanatamani leo kesho arejee na apewe kitengo. Lakini wapo wale ambao hawataki kabisa kumsikia Makonda anapata nyadhifa ya aina yoyote ile, kwani wanatoa sababu zao ya kwamba alikuwa ni mtemi mno, alikuwa akiendesha shughuli nyingi kibabe na kwa kutumia mabavu. Nini maoni yako? Wewe upo upande upi? Unatamani leo kesho Makonda arejee serikalini ama unatamani aendelee kuwa kimya kama ambavyo yupo kimya hivi sasa? Dondosha maoni yako kwenye comment section.